Kazi ni kusindikiza tu watu kama wewe Meru tu jaba hapa. Kazi ni kusindikiza tu watu huku kama gari ya Meru rrrr, and they have nothing. It is high time that unafaa usimame na vijana wenyu wa Jaka niwaambie tafuteni ID kama mnataka Ruto apite. Cause Wakalenjin peke yake hawatapitisha Ruto. And hawezi pita kama hawana ID, watafute ID. Chanua vijana. Na sisi kama watu wa Monyoro, team Rigathi Gachagua.
Mwache ukabila.
Na ninawaambia officially, watu walikuwa wanasema Rigathi hawezi kusimama. Kwani wenye wamesimama kuna makende gani ambayo Rigathi hana?
Mwache ukabila.
Huh?
Makende ya Nauliza, Rigathi
Rigathi Gachagua anaenda simama kama President of Republic of Kenya, na wewe ukiona Rigathi ako na ukabila, wewe chukua kamba weka kwa shingo. None of our business. Because we know that Rigathi is a true leader. Na hii ni one term movement. Rigathi anasimama, Kalonzo Musyoka anasimama, Matiang'i anasimama, mtajua mjui tutawapanga. 2027 is far. Kila mtu anasimama kwa hiyo chama. Na ndio unaona kila mtu sasa tumesema kila umbwa icheze wapi? Kwa mlango yao. Kalonzo anapiga wapi? Huko kwao. Walio wanapiga wapi? Na Tembea anapiga kwao. Kisii, Matiang'i anapiga kwao. Hapa Mount Kenya nani anapiga? Rigathi Gachagua. Tunawaambia tunawapanga. Ikifika 2027 ndio mtajua kivumbi ni nani. Sasa hii hakuna mtu asimame kwa chama yetu ya one term. Rigathi anasimama. Kwani hamukusikia? Hamuko aware? Kalonzo anasimama, hamuko aware? Nyinyi mshatuambia jembe ni moja. Tunataka kuilima mapema. Jembe ambayo iko confused ati William Samoei Kasongo. Who is that? Nani Ruto? Who is Ruto? Ati president wa nani?
Wanyama botany.
Huh? Wa nani? President wa nani?
President wetu.
Mwenye hawezi sikiza vijana. Mwenye hawezi saidia vijana wapate kazi. Kazi kijana anafanya, anasoma na graduate, babaka anauza ng'ombe, anauza ploti, anakuja kulala Uhuru Park. Hiyo ndio kazi Ruto anapeana.
Hiyo hapana, hiyo tumekataa.
Huh? Huh? Hiyo ndio kazi Ruto anapeana. Kijana yenyewe anang'ang'ana na uziwa mpaka ploti, anaenda kulala Jeevanjee. Alafu napata mtu kama Oscar Sudi ama Gaucho ati ndio wanaandikwa kwa government to eat the salary. In whose hand? In whose hand? Sudi ni nani? Mwenye hata class 2 hakukanyaga. Sudi ni nani? What can see, mimi tunaweza addressiana na Sudi even if you see my nini?
Nuru, Nuru.
My friend. Sisi mimi naweza ongea tu labda na Ruto bahati tu na tunaongea tu labda kwa kioo, si ati tukionana because I can't talk with somebody who doesn't hear any Kenyans. That's why that's me. Godha mgodhe. Na mimi nilisema ninakuanga na msimamo. Ingekuwa kupewa milioni, sasa hata ningekuwa nakimbia Lexus, Omosh bado angekuwa security wangu. Omosh amekaa bwana, nahurumia huyo kijana na unang'ang'ana 10 bila break. Bro, kama mahali mafuta iko. Rigathi Gachagua afichi pesa, anapeana. Na akikupatia inakusaidia bro. Hebu ona mahali sasa hiyo, look the way I am.
Ndio hiyo.
Ndugu yangu, nimekuja Jeevanjee hapa nikiparara nikivaa viatu zingine hata unajua west ni wapi na right ni wapi za mtumba.
Sasa.
Siku hizi nanunua vitu za duka.
Mgodha, hizo viatu ni pesa ngapi?
Niko juu ya hill. Niko juu ya hill. Huh? Trouser peke yake.
Ndio hiyo. Asha muskla.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa navaa vitu za mtumba za 30 bob. Now see where I am. Naitwa mheshimiwa because I know where I am. And I know where the leader coming from. And this leader will lead all vijana. Na mimi si Mogekoyo. The Emmanuel Oumo Odhiambo from Siaya County. Kwani Wakikuyu hakuna hapa mwenye angesaidia? Si wako wengi? Because that guy ana tribalism. Wewe ni Meru, jaba imejaza mdomo 10 bila break. Tafuta serikali ikusaidie uache jaba ukuwe na maendeleo. That's what I can tell you and I always talk the truth by the way.
Wacha ukabila.
Hii government ni ya kila mtu. Wewe umevaa koti vizuri, umeng'ara vizuri. Ofisi yako iko wapi kama si Jeevanjee? Ofisi yako iko wapi? Si ni Jeevanjee?
Wewe Mgodha, hapo unaingia mbaya sana, hapo unaingia mbaya.
Mimi nitaambia na ukweli. Wacha nichome ingie sana.
Ai,
Wacha ingie. Wacha niteme iwafeel.
Sema.
hapana.
Wacha niseme iwafeel.
Ndio hiyo.
Usiseme 10 bila break and you getting nothing.
Ukabila, ndugu yangu. Tukisema wacha ukabila.
Usiseme 10 bila break na unapata hakuna.
Tukisema wacha ukabila,
Nataka mkue 10 bila break and uko na maendeleo. Usivae suti na una gari, unachafua suti.
wacha ukabila. Wacha ukabila.
That's how it is and I tell you for free.
Wacha ukabila.
Tukue na brain worker. Tukue na brain worker.
Kuja nimepata
Sasa hiyo Mosha anavaa koti kama wewe hapa.
Wewe ulianguka juu ya mita.
Niambie nini anafanya maendeleo?
Huyu alianguka juu ya mita juu
Mimi in the next 2 years, in the next 2 years I'm telling you before the election,
Ulianguka.
Sawa, sawa, sawa. Ngoja mgote.
mtajua things are moving. Shughuli ni one term whether you like it or not. Wajaluo wetu kama mnataka kupitisha William Samoei Ruto, tafuteni kura hamunanga. Na nawaambia leo tafuteni kura.
Godha, tutakupea dera.
2027 tuko na nyinyi pamoja, na mimi nimesema kama Godha Mgodha wa D.C.P, mimi nasimama na Riggy G na lazima kataeleweka.
Apigwe vizuri.
Thank you and God bless you.
Tutakupea dera wewe.
Sawa, sawa, ngoja mgote. Swali moja, swali moja.
Yes, uliza.
Swali moja.
Unaleta feelings sana.
Tumeona kama kuna lawyer aliuliwa.
Tangu mnipige mnataka nisilete feelings. Oya, ongea.
Hebu nyamazeni boss. Mtaongea huko baadaye.
Ni ujinga, unajua ujinga tunaihandle tu
Kuna lawyer aliuliwa na investigation Haijafanywa vizuri. The forensics wanasema there was no cameras up there, there's nothing we can get the information. So information inapatwa through the friends. Will it tutapata the justice kweli?
Wapi kwa hii Atalanta?
Talanta pia kuna pesa imetumika, wanasema it is privatizing, but the governments are claiming that they are the ones ni wewe hao wenyewe ndio wanalipa Talanta, hiyo pesa inafanya tu. But investigation imefanywa, inasemekana it is privatizing, it has been privatized. Alafu na issue ya hiyo lawyer aliuliwa. Hizo mbili.
According to me, this government that we are, eh? Hii si government, nimwambie government ambayo inasikiza mwananchi. Hii government ni government ya mtu ambayo binafsi, somebody binafsi anaitwa William Kasongo Sogoi. Unasikiza? Hii government ni ya Ruto. Hii government si ya wananchi. Government ya wananchi ni kitu ikifanya. Unadhani saa hii huyu kijana tukipata saa hii shingo yake haiko imetolewa hapa ati juu alisema one time ama nini? Who are you going to blame? Hata ukiblame Kasongo, unadhani there is something will move? Tutaenda tu tuchimbe kona nne na tumweke ndani. Nothing else.
Nguruwe.
So what I can tell you is this, eh? Mimi kitu naweza kuambia,
Kumjibu hapo sahi.
tusaidiane, wewe nyamaza.
Sasa si Kabla Ruto akujibu tunataka
Tusaidiane, tusaidiane ili hii nchi ambayo tunakaa ikuwe na nchi ambayo inatusikiza kama vijana,
Wacha tumlambishe gloss.
Tuambie.
iwe nchi ambayo inasikiza kila mtu, iwe nchi ambayo inatusaidia sisi wote kama vijana.
Tafuta pia content yake. Huyu mtu ni content anapiga.
Mimi the most people ambayo ninatetea ni vijana. Mimi sitetei wazee. Nyinyi mumekula ya kutosha, it is your time to go home.
Tukulambishe gloss.
Nyinyi kama vijana tafuteni kura, mtafute mapati, mkuwe MCA, mkuwe ma MP. Story mingi ya kupiga bati mnasumbuliwa na wanaume wenye walishatengeneza miaka 20 ambayo hamukukua. It is your time now to wake up and know that munafaa musimame na mutafute hizi viti na muwe viongozi na mukule poa na msaidie wengine. That's how it is. Now huyu kama huyu lawyer mwenye aliuliwa juzi, I don't know mbona aliuliwa.
Ni mwizi.
Mbona aliuliwa? Aliuliwa why?
Ni mwizi.
Kama ni wizi, si vitu mtu ashikwe apelekwe kwa koti. Kwani umepewa ruhusa ya kuua mtu hadharani mbele ya watu?
Uchunguzi inaendelea, uchunguzi inaendelea.
Sasa uchunguzi ilikuwa inaendelea kama ya Albert Ojwang iliisha.
Relax, relax, relax.
Ya Boniface aliuliwa hapa iliisha.
Usiende kwa roho.
Kwani huyu ya lawyer itafika wapi?
Ashapia kipindi yake.
Relax.
Kwani lawyer itafika wapi?
Akimaliza mtafute.
Hii government mimi nimesema hii government 2027
Simharibie.
Mlambishe gloss.
hatuongoji hata 1 hour.
Yeye akimaliza kama unamfurahisha, unakuja unakaa.
Itatoka na iende. Watu wengi wamekufa, maGen Z wamekufa.
Haupendi dera
Watu wa serikali wanapiga mdomo and they have nothing.
Wewe kama inakuuma unakuja hapa.
I'm telling you in the next 2 years kuna wenye hata nitajiri kazi and that's how it is.
Hii ni siasa.
Another question.
Unaongea yako.
Kuna haja.
What nini, there's an issues between the saizi government
Unajua hata sisi ndo tunampea content.
Ah.
wanatafuta venye wanaweza engage opposition people in the boardrooms.
Nini? Msikuwe jealous.
What can you say?
Huyu jamaa ako level ingine bwana.
Wanataka kuchukua wapelekwe wapi?
Tajiri bana.
Walete wakue kwa serikali.
Usikuwe jealous.
Wachukue opposition waweke kwa serikali. Ni nani wewe unaona anaweza chukuliwa? Kwa opposition nani wewe unaona wewe ukifanya guesswork?
Umeulizwa swali.
Si unajua tu
You are willingly to go. Sisi nyumba yetu si nyumba ambayo mlango utafungiwa uambiwe usitoke nje. Wewe ukiona utasupport 10 bila break, you go.
Mimi niko na swali.
Hatuna any issue about it na hatutakutusi ukienda.
Wewe una content. Wewe una content.
Niko na swali
Uliza swali bro.
Content yako ni ya Faruk Kibet.
niko na swali kama mtu wa serikali.
Sikuja kuongea hapa. Wewe ni Faruk tu.
Mimi nataka nikuulize swali kwa
Niulize bro.
Ati Faruk, Faruk, Faruk.
sababu wewe ni uko katika chama cha DCP. Na chama cha DCP imetuambia saizi qualification ya women rep lazima akuwe amekuwa divorced. That's the first thing. The second thing, lazima akuwe single mother.
Hiyo propaganda hiyo.
Hiyo imesemekana.
Ah, hiyo propaganda.
I have the evidence.
Usijibu swali kama hiyo.
I have the evidence.
Acha pia yapige
Hiyo propaganda.
I can show
propaganda. Wewe pia unasikia hizo feelings.
Kuna
Nataka ujibu hapo ni
Wewe pia unaleta feelings
hapana.
vipi kwa hii party juu
mrefu.
Okay.
Sio unaongea.
ni party ya national.
Mimi hata nini
It's a national party.
Pia ule ni
najibu ule.
According to you, your questions nazisikia na tena zinaingia vizuri sana na tena zina flow.
Mi ule mtu tumezoeana na yeye. Sio unaongea na yeye.
Mimi hakuna mahali nimesikia party ya DCP ikisema single mothers and whatever.
Huyu tumezoeana na yeye. Wewe baki tuzoeana. Sawa.
Nasikia kutoka kwako.
Tulia.
Ni kama juzi nasikia mmetengeneza hapa news mkisema, nyamaza nikujibu.
Women rep lazima akuwe single mother, akuwe divorced.
Nyamaza nikujibu. Juzi nimekuwa kwa Rigathi, nimekuja nimesikia mmepiga mdomo hapa ati Godha Mgodha amelipiwa SHA, amepewa 250,000.
Hata ulikuwa.
Were you there? So stop listening to things internet.
Mimi hata sijui nini inaendelea.
Kuja pale kwa DCP office, kuja kwa Rigathi, tuulize one on one.
Mimi niko na swali. Mimi niko na swali.
Rigathi Gachagua, nimesikia ati hapa sijui single mother and whatever, utapata jibu.
Women rep lazima akuwe single mother.
Wacha kuuliza, wacha kupata vitu kwa internet ukuje tu address nayo.
Okay.
Tu address na facts.
Mimi okay, wewe
Ni fact.
Unani facts na uni?
Iko kwa page ya DCP.
Nimekuambia kuja kwa ofisi, uliza Rigathi, mimi nikiwa hapo utapata jibu.
Wewe anaharibu mkutano bana. Wewe sema swali zako hatutaki.
Nitakupeleka.
Sikia.
Wacha kuuliza vitu unaona kwa
Mimi niko na swali tatu.
uliza, uliza.
Swali ya kwanza. Unaona kama saa hii system of government ni kama ziko tatu. Na inafaa tukuwe na two centers of government. Inafaa tukuwe na hiyo ya juu inaitwaje? Hiyo ya Tukuwe na executive, judiciary.
Taja.
Hapana. Judiciary zote ziko. Tunafaa tukuwe na two levels of government. Tunafaa tukuwe na county na national. Na tunaona kuna tatu yenye ni unconstitutional, yenye ni NGCDF. Kulingana na nyinyi kama DCP, je, mmeungana na Wakenya, sisi Wakenya wengine wote kusema NGCDF itolewe? Aya, swali ya pili. Wewe ulipitia mkono ya goons. Umeshaenda kuripoti statement at least au watu washikwe wasifanyie mtu mwingine vile walikufanyia?
Ojwang kama alikufa na hakuna kitu investigation ilifanywa. Sasa mimi nipeleke ujinga ndio waifanyie? Nipeleke ujinga police station ya nini?
Swali ya tatu.
Ingekuwa nimekufa ungekuwa ushanizika. So stop saying things that won't help.
Swali ya tatu na swali ya mwisho. Saa hii tuko na mastadium, unaona kama Kasarani imekuwa renovated, Nyayo imekuwa renovated, Talanta Hela inaendelea kutengenezwa, na bado tukiangalia Talanta Hela vizuri, unapata the past regime, officials of the past regime walichukua hiyo shamba.
Nikuulize, Ruto alikuwa amewekwa afanye kazi ama aende alale huko?
Tulia tu. Sisikie nikujibu.
Wacha afanye kazi, pesa yetu ni inafanya kazi.
Wacha nikuulize swali.
Wacha swali unauliza ni kitu unaona ni pesa yake inatoka.
Aya, Talanta Hela si pesa ya Ruto, ni pesa yetu kama Wakenya.
Ni yako.
Je, wewe unaona kama physical infrastructure hii serikali imejaribu ama haijajaribu?
Hakuna kitu imejaribu. Kama bado nakujanga Jeevanjee na kaa hivi. Jeevanjee sasa ingekuwa ni mastima na hapa ni cabros. Hakuna kitu amefanya. Nothing Ruto has done.
Physical infrastructure, hata tuchukie Ruto.
nini? Vitu Uhuru bwana ndugu yangu amejenga.
Ruto amejenga vitu, si
Kwani akijenga si yeye amejenga Nairobi?
Angalia affordable housing.
Akijenga Homa Bay amejenga Nairobi.
County.
Wacha wafurahishe.
Sikia, mimi sijapewa.
Let me tell you.
Nani amepewa hizo nyumba?
Wacha awafurahishe kama Wajaluo, wacha awafurahishe.
Si Wajaluo, wacha Eh?
Wacha tufurahishe. Ya, wacha tufurahishe. Juu questions zako sioni mahali zina make sense. Ananiambia nilipigwa, nilienda police station kuandikisha.
Wewe anakuenjoy sana
Sasa nilikuwa naenda kuandikisha nini? Kama Ojwang mwenyewe alizikwa na babake alikula 2 million. Mimi naenda huko kufanya nini? What for? Hakuna kitu yoyote kwa hii government ya William Samoei Ruto. Na that's why tunasema ni one term. Na guys, mtafute ID. ID ndio na kila mtu. Tunyoroshe huyu mtu. That's how it is.
Unaona sisi tulichapwa ngoma rap.